Ukiona ndani ya moyo wako una uchungu sana na mali za ulimwengu huu, ukiona katika moyo wako una uchungu sana na mali za ulimwengu huu, jua kwamba bado utachua wewe ni nani na unaishi kwa ajili ya nini. Kama ndani ya moyo wako unaona bado kuna uchungu sana na mali za ulimwengu huu, basi bado hujajua wewe ni nani. Kama una uchungu, kama ndani ya moyo, ukiona ndani ya moyo wako bado kuna uchungu sana na mali za ulimwengu huu, basi bado hujajua wewe ni nani na unaishi kwa ajili ya nini, na unaishi kwa ajili ya nini. Katika Agano Jipya katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, katika Agano Jipya tunatoa ili kukidhi uhitaji. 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 Hakuna ukomo. Hakuna ukomo. Katika Agano Jipya tunatoa ili kukidhi uhitaji na hakuna ukomo. Hakuna ukomo. Katika Agano Jipya, nataka hiyo liingie vizuri kabisa na ulielewe kwamba katika Agano Jipya hatutoi nini, tunatoa ili kukidhi uhitaji na hakuna ukomo. Tunatoa mpaka mahitaji yametimizwa. Haleluya! Tunatoa mpaka mahitaji yatimizwe ama yawe yametimizwa. Tunatoa mpaka mahitaji yatimizwe ama yawe yametimizwa. So we give and keep giving until needs are met. Tunatoa mpaka mahitaji yatimizwe ama yawe yametimizwa. Sasa unaona tofauti ya Agano la Jipya kwamba katika Agano Jipya tunatoa ili kukidhi uhitaji, tunatoa ili kukidhi uhitaji na hakuna ukomo. Tunatoa mpaka mahitaji yametimizwa. Tunatoa mpaka tuone mahitaji yametimizwa. Ndio sababu ukiona hata wale wanatoa fungu la kumi, yeye bora ametoa fungu la kumi, hataki kusikia mahitaji mengine kanisani achangie. Yeye anasema mimi nimeshatoa fungu la kumi. Hii vitu vya ajabu sana kusema ukweli. Yaani yeye bahasha yake kama aliweka tai inaitwa fungu la kumi. Alafu asikie mnataja mambo ya rent. Bwana yeye hiyo mambo ya rent inatokea huku inatoka huku alafu inapitia huku. Yeye anahesabia kwamba yeye ameshatoa fungu la kumi, maana anajua watu wa Torati wanajua kwamba usipotoa fungu la kumi madirisha mbinguni inafungwa. Haleluya. Hebu sikia. Anasema maandiko yanasema usipotoa madirisha, yani watoe ili madirisha mbinguni yafunguliwe. Sisi muamini amefunguliwa si madirisha, amefunguliwa mlango akaingia akakaa ndani. Haleluya. Lakini watu wa Torati wanangojea watoe fungu la kumi angalau tu, yani kibahati bahati kama tumadirisha tutafunguliwa. Wewe umeingia mzima mzima unakaa ndani, haungojei kutoa ili madirisha yafunguliwe, sijui ndio baraka zitoke. Wewe umekaa ndani ya baraka zenyewe sa rohoni. Haleluya. So sasa unasikia hivi, kuna mahitaji kwa kanisa rendi inahitajika. Alafu mtu anajikakamua anasema, unajua usipotoa la fungu la kumi umelaaniwa, alafu madirisha mbinguni itafungwa.
Baraka sitakuja. Haya, umefungua malango ya magonjwa, maana inasema ukitoa ndio atakemea mlachi ili kwamba asilikule. Manake usipotoa sasa milango imefunguka ya magonjwa, ya madeni, ya nini, zinakuwa zimelipukana kwako. Sasa anakuwa na hofu, anaona afadhali nisitoe rent, lakini nitoe fungu la 10 ili nifunge mianya, nifunge milango ya adui, nifunge milango ya magonjwa, ya madeni. So anang'ang'ana angalau atoe. So anatoa ile fungu la 10 kwa hofu. So hata akisikia kwamba kuna mahitaji mengine kanisani yanahitajika, yeye anasema cha maana fungu la 10 kwanza. Na hata tulifundishwa kwamba fungu la 10 unafaa tu kwanza, tulifundishwa hiyo. Matthew mna heri sana nyie hamjafundishwa. Mtu kama Matthew ana heri sana. Wewe una heri bwana. Tulifundishwa namna hii. Mungu kwanza. So ukipata mshahara, wakati tu umeenda kazini mshahara umeingia, pap! Kitu cha kwanza unafaa ujue bahasha iwe karibu, kama haina ununue barabarani. Kitu cha kwanza ni utoe fungu la 10. Ndio inadhihirisha umemweka Mungu first. Lakini ati ukienda ukanunua vitu zingine alafu baadaye ndio unasema acha anatoa fungu la 10, bado umemweka Mungu nyuma. Hii si matendo jameni. Hii si matendo hii. Hii matendo ya mwili. Sasa unang'ang'ana, leo nitapata mshahara, bahasha umeweka mfukoni nzi. Wakati unapata tu hizo hela unatundika, unachukua fungu la 10 kwanza unaweka. Mungu, naona nimekuwa fast, nimekuweka mbele. Sasa unasikia kama una amani. Haleluya. Yesu atusaidie kweli. So watu wa kutoa katika msingi wa sheria wanatoa katika uchoyo na tena ubinafsi. Wanakuwa na ubinafsi sana. So katika Agano Jipya tunatoa mpaka mahitaji yafikiwe. Tunatoa kwa kadri, Bila elewa. Katika Agano Jipya tunatoa kwa kadri ya neema na kujidhabihu. Tunatoa kwa kadri ya neema ya Mungu na kujidhabihu. Tunatoa kwa kadri ya neema. Tunatoa kwa kadri ya neema na kujidhabihu. Yaani kujidhabihu, kujitoa. Katika Agano Jipya tunatoa kwa kadri ya neema. Yaani hausukumwi na hisia zako za mwili ama usukumwi ili nibarikiwe. Unatoa kwa kadri ya neema ya Mungu na kujidhabihu, kujidhabihu na kujidhabihu. Tunatoa tukijua tunaishi kwa ajili yake. Tunatoa tukijua kwamba tunaishi kwa ajili yake Mungu. Tunatoa tukijua tunaishi kwa ajili yake. Tunapotoa katika Agano Jipya tunatoa kwa sababu tunatoa tukijua kwamba tunaishi kwa ajili yake. Sisi sio mali yetu wenyewe. Tunatoa tukijua tunaishi kwa ajili yake. Sisi sio mali yetu wenyewe. Sisi sio mali yetu wenyewe. Nafikiri ni maandiko siko inasema hivyo. Tulinunuliwa kwa damu ya thamana, damu ya Kristo. Alafu inasema sisi si mali yetu wenyewe. Paulo nafikiri amezungumza jambo kama hilo mahali chini kwa Wakorintho. Maana upendo wa Kristo watupitisha. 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 Maana tumehukumu hivi, kama unaandika andika tu, hiyo ni sentensi inaendelea. Maana upendo wa Kristo watupitisha. Maana tumehukumu hivi. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
Kwa maana upendo wa Kristo watupitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maana upendo wa Kristo watupitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maana upendo wa Kristo watupitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Tena alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai. Tena alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena, wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa. Bali kwa ajili yao nini? Bali kwa ajili yake yeye aliyekufa. Bali kwa ajili yake yeye aliyekufa. Tunaishi kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Akafufuka, umeandika? Sawa. Akafufuka kwa ajili yao. 2 Corinthians chapter 5:14. 2 Corinthians chapter 5:14. 2 Corinthians chapter 5:14. 2 Korintho, wa Korintho wa pili, mlango wa 5:14 unasema hivi. 2 Corinthians chapter 5:14. Maana upendo wa Kristo watupitisha. 2 Corinthians chapter 5:14. Maana upendo wa Kristo watupitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Haleluya.
Amen.
Tena alifufuka kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Haleluya. Iko tamu sana. Maana upendo wa Kristo watupitisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Kristo alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maanake wote wanaomwamini wamekufa. Haleluya. Wote waliomwamini wamekufa kama Kristo alivyokufa katika dhambi ama kwa ajili ya dhambi, sijui kama hivyo. So inasema tena alikufa kwa ajili ya wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kumbe hata Kristo anapofufuka amefufuka kwa ajili ya mwanadamu. So akimwamini anakuwa ameshiriki mauti ya Kristo na anakuwa na uhai kama Kristo alivyo na uhai. Haleluya.
Amen.
Ama unapomwamini Kristo, maana katika ufufuo wa Kristo uhai uliachiliwa. Ni kama maandiko inasema hivi ni Leviticus 17 mahali fulani inasema kwamba wana wa Israeli wasikunywe damu ya mnyama, kwa sababu uhai wa mnyama uko katika damu hiyo. Haleluya. Uhai wa mnyama uko katika damu. Kumbe damu ni uhai wa mnyama. Haleluya. Sasa damu ya Yesu Kristo ni uhai wa Kristo. Damu ya Kristo ni uhai wa Kristo.
Maana uhai wa Kristo uko katika damu ya Kristo. So uhai, damu ya Kristo ni uhai wa Kristo. Haleluya. Sasa maanake kama damu ya Yesu ni uhai wake, maanake damu ya Yesu si kitu ya kusprinkle. Si kitu ya kusprinkle. Si kitu cha kunyunyiza. Unaweza nyunyiza uhai?
Huwezi.
Huwezi nyunyiza uhai. Eh? Huwezi nyunyiza uhai. So tunaamini Kristo alafu huo uhai unakuwa ndani yetu, maana Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye uhai wa Kristo ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Na ndiye uzima wa Mungu unaokaa kwetu. So maisha ya mwamini ni Kristo, ni Kristo. Maisha ya mwamini ni Kristo.
Kristo.
Maisha ya mwamini ni Kristo. Kwa njia nyingine, kiini, yani mwamini kiini chake kiko katika Kristo. Maisha ya mwamini ni Kristo. Yesu ndiye katikati yetu. Yaani kiini katika Kristo. Kiini katika Kristo. Kiini chako ni ndani ya Kristo. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Yeye ndiye kiini chako. Yesu Kristo ndiye chanzo cha mwamini. Haleluya.
Amen.
Asipokuweko Kristo hakuna mwamini. Kristo anapokuweko mwamini yuko. Haleluya.
Amen.
Sasa iko hivi, kama Kristo hajawahi kuja hakuna mwamini duniani leo. Haleluya. Kama Kristo hajakuja, tunangojea atakuja, hakuna mwamini basi. Na kama unaamini kwamba Kristo alikuja na akafanya makao ndani yako, basi waamini wamesaliwa. Haleluya. Sasa wewe unakuwa ni mwamini kwa kuamini Injili na ukasaliwa mara ya pili ama ukasaliwa upya. Haleluya. Mimi Bwana singojea Yesu mawinguni, naishi kwa raha zangu tu bwana. Naishi kwa raha zangu tu nikijua kwamba ninaye Mwokozi ndani
Yangu.
Jumapili na pia tulijifundisha kitu. Unapopitia unapopitia hali ya changamoto, usianze kusema kwamba ni kwa sababu nilikosa sana dhambi nyingi. Usianze kusema kwa sababu sijaomba vizuri. Toa hiyo akili zako hizo. Hizo ni za akili potofu za kichinga. Haleluya. Tunaweza tukasema hivi, maisha ya duniani, maisha ya hapa duniani, kwa mtu yeyote, awe uwe unaamini Yesu Kristo au hauamini Yesu Kristo, mabaya yanaweza kukupata. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tukasema hivi kwamba maisha ya hapa duniani, uwe wewe ni mwamini, uwe wewe si mwamini, mabaya yanaweza kukupata. Haleluya. Ya, maana unaweza fiwa, unaweza konjeka, unaweza kosa, unaweza kuwa na deni. Haleluya.
Kuna mahali Yesu alisema duniani humu mna dhiki.
Very good. Yesu akasema mahali ya kwamba duniani mna dhiki sana. Hakutuaita akatuambia duniani mtaishi kwa raha. Alisema duniani mnayo dhiki nyingi. Kwanza alisema mnayo dhiki nyingi, na dhiki iko nyingi sana duniani. So wewe kwa mwamini ni kama tunakuwa tukiongea na ndugu Matthew leo kwamba kuacha vitu mahali kama hapa, kuacha vitu mahali kama hapa penye tuko hapa hivi, hiyo inakuwa tu ni risk. Hili suala la kusema tunaacha vitu alafu Mungu atalinda, haya mawazo tuwajane nayo kabisa. Nasema hivyo kwa faida pia ya wale wanaotusikia kwamba wazo la kuacha vitu kwa mjengo kama huu mnao wale mnakutania mkifanya ibada, alafu mnasema Mungu atalinda. Sasa swali linakuwa hivi. Kuna wale ambao wameacha na wameomba kabisa, wakasingira hata hiyo nyumba, wakamwambia Mungu linda kabisa malaika kwa mlango, wakasingira malaika, damu ya Yesu kila mahali, alafu sikaibiwa. Alafu na wewe pia unaacha vitu kanisani, alafu asikaibiwa. Huyu ameacha sikaibiwa.
Huyu akaacha asijaibiwa.
Ule zimeibiwa, unajua atasema aje, kama niliomba basi imempendeza Mungu ziende, maana maybe zilikuwa na kisirani.
Which is wrong.
Haya, unaweza pata kwa baa kujaibiwa, lakini kanisani
Unaweza pata kwa paa hakuchaibiwa na kanisani kumeibiwa. So mimi nawauliza tutasemaje wakati ambapo haya ni makanisa mawili? Nitumie jina kanisa ndio watu wanielewe. Haya ni makanisa mawili. Hao wameacha vyombo na viti kanisani na wakafunga na kufuli wakaenda, na wengine nao wakaacha hivi. Alafu moja limeibiwa na lingine alichaibiwa. Mtamshukuruje Mungu? Wala hawachaibiwa watashukuruje, na wale hawachaibiwa watamshukuruje Mungu, na wale ambao wameibiwa nao wataomba vipi? Hao watu wawili wataombaje yani? Huyu ameibiwa na huyu hajaibiwa, wataombaje? Tuseme ni michengo kama hii imefatana michengo kama mitano mahali pamoja, watu wote mumeacha vitu ndani. Alafu kama ni michengo mitano, michengo minne simeibiwa na mchengo moja hujaibiwa. Wote wataombaje maombi yao? So nisaidie, wewe unafikiriaje yani kwa ufikiri, kwa ufahamu wako? Ni kama tu wakati ambapo munasafiri kwa gari moja, gari likapata ajali, watu wote baadhi wakakufa, wengine wakakatwa miguu, wengine hivyo hivyo tu. Wewe ukatoka mzima mzima, uchakuswa mahali popote, utamshukuruje Mungu?
Unajua kwa saa hii sababu uko ndani ya neema, kuna venye utaambia Mungu yani, lakini kitambo ungesema Mungu afadhali mimi nimepona.
Ama utasema, maana watu wanaomba zaidi. Yaani Mungu ananipenda sana bwana, nimetoka humo ndani nikiwa mzima mzima, sijakuswa. So hao wengine Mungu hakuwapenda. Eh? Unapomshukuru Mungu usitumie kutacha wengine. Mshukuru Mungu binafsi. Asante Yesu kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa kunilinda hivyo. Na mshukuru tu Yesu kibinafsi. Wale usema Bwana wengine wamekufa, Yesu umenilinda mimi. Yaani upendo wako ni wa ajabu. Sawa, wengine achawapenda.
Unaanza kuimba mimi ni nani?
Ati unaanza?
Unaanza kuimba mimi ni nani?
Eh?
Wengine walikatwa.
Mimi ni nani? Wengine walikatwa. Mimi ni nani niliyebaki? Hayo si maombi. Watu wanasema hivi, nani amekufa? Tunashukuru sana Mungu kwa sababu alikupenda sana. Yaani anasema sisi tulikupenda lakini Mungu akakupenda sana. Nataka kusikia statement. Mtu amekufa. Tunashukuru. Yaani ndugu yetu tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. So Mungu akampenda zaidi akamuua.
Eh,
So haya, wale ambao wanaishi Mungu hawapendi sana. Maana akikupenda tu zaidi umeenda.
Unaenda. Wanasema wale wanaishi wamepewa, wanaishi wamepewa time ya kutubu.
Eh? Ati time ya kutubu na wale wametubu je?
Eti watubu.
Maana kama hili ndio wazo liko inamaanisha wakati tu Mungu atakupenda zaidi. So nastahili kufanya dhambi zaidi, nastahili kuchezea kwa uovu zaidi ndio Mungu asinipende zaidi akanichukua.
Sasa wanasemanga wale wabaya wakufaki haraka.
Maana akinipenda sana ananiondoa na kufa.
Wabaya wakufaki haraka.
Eh?
Wanasemanga hivyo wale wabaya wakufaki haraka.
Lakini ni mawazo ya wanadamu.
Wale wazuri ndio wanakufa haraka ili wasifanye dhambi.
Sasa nikaa naambia ndugu Mazi kwamba hii mambo ya kuacha michengo nini, tunaacha vitu kanisani. So alafu anasema Mungu atalinda. So wacha tuseme hawa wameomba Mungu alinde vitu vyetu. Nyinyi mmeomba Mungu alinde vitu vyetu. Hawa wakaibiwa na hawa hawajaibiwa. So mtaanza kusema kwamba yaani Yesu anatupenda sana. Alafu mwingine anachomoka anasema ni vile tunajua kuomba sana. Sawa, wengine hawajui kuomba. Wewe unajua kuomba kuliko wengine. Maombi haijalishi umetumia masaa mangapi. Naweza nena tu, naweza tumia dakika moja kuzungumza maombi yangu na mwingine atumia dakika 10. Lakini yote yameenda kwa mtu mmoja. Inategemea, je, kilichotoka ndani yangu na huyu kilichotoka ndani yake ni nini mbele za Mungu? Kinapofika mbele yake ni nini? Anaona nini?
Si kuna mahali Matthew chapter 5 sijui chapter 6 mahali anazungumza kwamba mnapoomba msipayuke payuke nini na nini na nini. Kumbe kuna kupayuka payuka pia. Unaweza kuwa umetumia wanahawa, mimi nikatumia dakika 10, wewe ukatumia lisali moja. Kumbe lisali moja wewe umepayuka na mimi nikatumia dakika 10, nimeomba sawa sawa na vile ambavyo yastahili kuomba. So ukapayuka, ukapayuka, mambo mengi ya ajabu, lakini ikawa yote. Mwingine akasema, Bwana, mimi natoa sadaka zangu vizuri, fungu la 10 na nini, si kama yule. Sasa maombi yake yote na sadaka zake kando. Haleluya.
Amina.
Ndio nilikuwa naambia maji kwamba vitu vinavyo watu tunapoacha vitu makanisani sinaweza ibiwa. Na sikiibiwa, wacha kusema maana wakati amelinda Mungu ni mzuri sana wakati imeibiwa.
Basi.
So duniani unaweza ibiwa hata wewe muamini. Haleluya. Aliko jambo kwamba muamini analindwa zaidi kuliko yule ambaye si muamini. Hata wewe, yaani nimesema kwamba maisha ya duniani kwa awe anaamini awe hachaamini ni maisha ambayo yamejaa dhiki nyingi sana. Haleluya.
Amina.
Raha tulio nayo, hebu sikia, raha kwa muamini ni ulimwengu ambaye muamini anakaa ndani. Raha kwa muamini ni ule ulimwengu ambao muamini anakaa ndani. Maana muamini anakaa katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo kuna furaha, mahali ambapo kuna kiasi, mahali yaani tunda la Roho Mtakatifu liko katika ulimwengu wa roho, na hapo ndio unakaa. So unakuta kwamba una amani katika moyo wako kwa sababu ya ulimwengu wako. So hata unapopitia dhiki hapa duniani unafurahia ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo amekuwa ulimwengu, uko ndani ya ulimwengu wa roho, unakaa ndani ya Kristo mahali kuna uzima. Yaani hata nikipoteza vya duniani najua kwamba nina maisha mazuri mbele yangu. Haleluya.
Amina.
Hata nikichakaa hapa duniani, mwili huu wa udongo, hata ukichakaa, hii nyumba yangu ya udongo, hata ikichakaa, najua kwamba nina makao ya kudumu milele. Haleluya. Sasa muamini anakuwa na bahati kwa ajili ya hiyo. Unakuwa na amani na furaha kwa sababu ya ulimwengu unaoishi ndani. Maandiko inasema nyinyi si wa ulimwengu huu, waamini si wa ulimwengu huu, wametolewa katika ulimwengu huu wa kisa, wameingishwa katika ulimwengu wa roho, wametolewa katika ufalme wa kisa, wameingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo ndipo makao ya muamini yalipo. Haleluya. So tumepata kwamba maisha ya muamini ni Yesu, na Yesu ndiye kiini cha muamini. Tunaishi kwa ajili ya Kristo, tunaishi kwa ajili ya Kristo. Sikia hili sasa, huenda litakushangaza kidogo. Kama unafanya biashara, mfano, kama unafanya biashara ya kawaida hapa duniani, jua kwamba unafanya biashara, unafanya kazi kwa ajili ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Kama unafanya biashara, kama unafanya kazi, unafanya kwa ajili ya Kristo, kumfanya Yesu aonekane. Haleluya. Ni kumfanya Yesu aonekane, to make Christ known, aonekane.
Amina.
Tunafanya biashara, tunafanya kazi kwa sababu ya Yesu, ili kwamba aonekane, kumfanya Kristo aonekane. Tunaishi kwa ajili yake na kwa kusudi lake. Sasa unapofanya biashara, fanya kwa ajili ya Kristo kuonekana. Ufanye biashara kwa ajili ya faida yako, fanya kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Uko kanisani, tangaza Yesu. Kila unachopata kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Sisemi ulete, yani simaanishi kwamba unafanya kazi au unapepa mshahara yote nga hii kwa ajili ya Yesu, injili isonge mbele. Sijasema hivyo. Haleluya. Lakini kila wakati unapofanya, elewa kwamba ninafanya hivi, maana maandiko yanasema hatuishi kwa ajili ya nafsi zetu sasa. Tumenunuliwa, si ni mali ya wenyewe. Sasa chochote tunachofanya tunafaa tufanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo.
So utoaji wa fungu la kumi kwa kiumbe kipya ni mambo manyonge sana. Utoaji wa fungu la kumi, utoaji wa fungu la kumi kwa kiumbe kipya ni mambo manyonge sana. Utoaji wa fungu la kumi kwa kiumbe kipya ni mambo manyonge sana. Utoaji wa fungu la kumi, utoaji wa fungu la kumi kwa kiumbe kipya ni mambo manyonge sana. Hakuna sheria katika utoaji wa kiumbe kipya ama katika Agano la Kale. Nini Agano Jipya, sorry. Hakuna sheria katika utoaji wa Agano Jipya. Hakuna sheria katika utoaji wa Agano Jipya. Hakuna sheria. So kiumbe kipya kutoa fungu la kumi ni mambo tu manyonge na madhaifu ya ajabu. Yaani kama unaweza kuwa wewe ni kiumbe kipya, mwana wa Mungu, alafu unajisifia mimi natoanga fungu la kumi, yaani unafaa uangaliwe tu kwa huruma sana. Uangaliwe tena kwa huruma sana. Yaani maana yake uko mbali sana. Yaani unajisifia, Bwana, mimi ni Bwana Yesu alinisaidia sana. Yaani mimi ninapofika fungu la kumi wasisumbuangi. Natoa zaidi. Yaani natoa vizuri. Na sianga tu kutoa, yaani sikiangi uchungu. Wewe ni mnyonge bwana. Wewe ni mnyonge, una mashaka, mdhaifu, mgonjwa, kipofu. Maandiko yanasema wakati wote wanaangalia, wakati wote wanamwangalia Musa, yaani Agano la Kale, utaji. Maana hawaoni kwamba ilifunuliwa kwamba utaji unaondolewa kwa Kristo. Unapomtazama Kristo utaji unaondoka. Unaona clear sasa. Sasa unaweza kama unatoa, maana ukweli tuseme tu kweli, watoaji wa Agano la Kale wanapenda sifa. Kweli si kweli? Wanapenda sifa. Wanapenda kutambulika. Akitoa huko, angalia makanisa mengi ambao wanatoa fungu la kumi wanaandika kwa kitabu, alafu sijui nani alitoa fungu la kumi lake, nani hajatoa. Yaani wanataka watajwe tajwe
Nimeona ingine iko na receipt.
ya fungu la kumi. Ati kuna nyingine ya receipt. Ukitoa fungu la kumi unapewa receipt. Si biashara hii.
Eh, iko.
Hii si biashara. Kama wapewa receipt, si biashara hii.
Si hata kuna wachungaji wako tu na vitabu.
Vitabu.
Ukitoa fungu la kumi anaandika, anaandika. Eh. Utasikia wamesema, wewe kwa fungu la kumi unatoanga vizuri, huyu hatoangi vizuri sababu anarukaruka. Na wenye wako na vitabu.
Hii vitu tukianzia huduma nilikaanga chini. Kajaribu kuandika kidogo nikaona kama kichwa kinauma. Unajua ukianzia kitu uchui, si kweli? Nikajaribu pia kuandika members wa kanisani.
Eh,
Kaandika kidogo nikaona kichwa kinauma. Nikaacha tu bwana. Sasa mimi tukienda mahali ukaniambia una watu wangapi, mimi huwa sihesabingi watu. Haleluya. Mimi sihesabingi watu ati si kazi yangu kuhesabu watu. Nawajua kwa majina. Haleluya. Mimi nawajua tu fulani, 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 fulani. Si achangu ati sasa ni kama unataka kujua hesabu na wale ambao ni watu 5,000 utakuwa na wahesabu. Mtu asimame hapo kwa lango atukiingia, sema 1, sema 2. Ama mchungaji akisimama, sasa utajuaje? Maana wakati umeshamaliza kuhesabu mwingine anakuja amechelewa. Sasa utafanyaje? Si ni kweli?
Imeendelea.
Ulikuwa umehesabu watu watano. Mmoja umeona kama aliingia tu hivi tena hiyo sura ikapotea. Yaani umechanganyikiwa kihesabu. Sasa utafundisha watu ama wewe utachukua hesabu ya watu? Kuna vitu si za kujiweka bwana. Nilijaribu nikasema hii ni upusi tu mtupu. Kichwa kitaniuma na kujibebesha mzigo kasi bure.
Kujibebesha mzigo.
Yule huyu amekuja, tunajua amekuja leo. Haleluya. Yule hajakuja tutamwombea ama tumtafute penye yuko. Maajabu haya. So kwenye Agano Jipya hakuna sheria, hujapewa sheria utoaji, lakini umefundishwa namna ya kutoa. Haleluya. Hakuna sheria ya kutoa, lakini umefundishwa. Mimi sifundishi kabisa, sijaenda tibu sana namna unafaa utoe. Siku nyingine nitajifunza kwa namna unafaa utoe katika fungu. Maana unaweza sema kwamba kwa Agano Jipya tuna uhuru wa kutoa. Hakuna mambo ya uhuru wa kutoa. Unafundishwa namna ya kutoa. Kunayo namna ya kutoa.
Yaani namna ya fungu la kumi ya kutoa ndio inaleta huo uhuru ndani ya mtu. Yaani usikii kama unafinywa mahali, usikii kama kuna kitu kimekushika, unaona tu yani uko free. Yaani unatoa katika pendo. Haleluya. Hakuna kitu kile nisipofanya hivi itakuwa hivi. Hata unapoambia watu kwamba toeni kwa ajili ya kitu, usiwaambie toeni ili mbarikiwe. Toeni kwa sababu nyinyi ni wabarikiwa. Toeni kwa sababu mmebarikiwa. Si maana muamini si amebarikiwa. Sasa unasemaje nimebarikiwa na sina kitu bwana? Wewe ndani ya Kristo wewe ni baraka ya ajabu. So utoaji ni maisha na tamaduni ya muamini. Haleluya. Utoaji wa agano jipya. Utoaji wa agano jipya ni utamaduni nini? Sorry. Utoaji wa agano jipya ni maisha na utamaduni wa muamini. Utoaji wa agano jipya ni maisha na utamaduni wa muamini. Yaani kwake kutoa, mahali popote anaona hitaji, anakuwa tu mwepesi. Na kuna kitu nilisema hivi, kama unauona uchungu kwa mali za dunia, yaani ukishapata hela unapika hesabu sana. Nasikia kumsaidia fulani, lakini bwana, hela ni tamu bwana. Iko shida. Mpaka ufike mahali. Nasema hivi mpaka ufike mahali uwe unaweza toa pasipo, yani unasikia tu kutoa. Na si hicho kitu kitafungu watu hiyo kitu itafunjwa lini? Kuvunja huo uchoyo lazima uamue kutoa. Uchoyo huwezi ondoa uchoyo kwa kuomba bwana. Unafunja uchoyo kwa kufanya nini? Huo ndio ukweli. Kama kutoa vitu vya duniani unaona uchungu, iko shida mahali.
Nafaa ubadilishe namna ya kufikiri.
Badilisha namna unavyofikiri.
Ubongo ni mbaya ndio maana unaweka pesa.
Huo ubongo unakuwa mbaya kabisa. Badilisha namna unavyofikiri. Yaani kama unaweza kaa kwa nyumba alafu ukasikia tu fulani na nini kama amelala njaa. Lakini ukiangalia nyumba ina chakula, ina hela, lakini yani wewe unasikia tu uko comfortable. Alafu unasikia ningepatiana lakini ai itapunguka. Shida hii. Yaani ufike mahali mpaka unakuta kwamba ukitoa, yani ukitoa ulikuwa tu free. Hata unaweza kuwa ulikuwa umepakisha kamia kwa mfuko ukasikia nani hana kitu. Unatoa tu hiyo mia unampatia tu kiwa. Unampatia tu. Yaani hausumbukani katika mawazo yako. Maana hiyo ndio mtego mkubwa sana. Ndio mtu atoe. Wewe hujui vile watu wanatoanga wewe. Watu wengi ndio watoe. Yaani mtu anakaa chini anapiga hesabu za akilini. Yaani wewe unaona mtu amekaa hapo lakini yani akili inamsumbua kweli. Alafu sasa hebu sikia. Maybe kwa wallet kumepangwa makaratasi. Na anasema hizi makaratasi nikianza kutafuta tafuta 50 penye zilikuwa siko mbali. Watu watashangaa na pakua pakua kutoa. Sasa anapiga hesabu lakini huku ndani kuna 20 hapa. Sasa unajua atafanyaje? Kwa sababu wewe umeshaijua kuna watu wengi wanatoleanga pesa hata kwa choo.
Eh, kuna kwa choo.
Wewe wacha. Kuna mtu tu kabisa ndiye atoe pesa aenda kwa choo kwenda kuchukua wallet ndiye anaanza kuangalia.
Hata kuna mtu tu kwa nyumba hawezi toa pesa hapo ukiona.
Kabisa. Kweli.
Anatoka huko nje kama ashapanga hii mfuko iko na pesa ya sasa akitoa sio utaona tu hakuna kweli juu anatoa tu hivyo akiweka hapa, kumbe alihesabia huko nje.
Basi. Ya. Yesu atusaidie. Kwa shida.
Kumbe alihesabia huko nje akajua za kwake.
True. Akajua ameshapanga miradi zake, anajua vile kuko. Hata kwa kanisa hivyo mtu anakuja. Sasa in case amefanya mistake kama hakuwa amepanga. Sasa anajua bwana. Ama for example acha tuseme huna wallet. Lakini kuna makaratasi umekapanga, makaratasi umekunja. Unajua kuchomoa hiyo makaratasi ya kipunda hivi kukunja hivi alafu kila mtu ataangalia sana na hela.
Ama tu mtu venye tu uko na mifuko nne ama tatu, mtu ameweka hapo dhao, kaeka 200 huku, kaeka 500 huku, mwingine akaeka 100.
Ya.
Sasa unajua saa ile ataambiwa atoe, atasahau ni wapi aliweka dhao.
Anatoa 100.
Bas, inaanza kumkula akili. Sasa unajua anapiga hesabu. Sasa nifanyeje bwana? Naweza fanya hivi, nitoe dhao.
Eh.
Na target yangu ni 100.
Na maybe hii kitu iko hapa tayari umekuja. Hapo nasema unajua kuna wengine wanafanya tu wanatoa. Naweza fanya hivi nikatoa, kumbe nimeangusha uma dhao yangu bwana.
Sana sana hiyo maneno sana sana iko na wababa sana.
Eh? True, ni kweli.
Yaani mtu anapigia hesabu huko nje huko.
Kabisa.
Akikuja akitoa long hivi mfuko, si unajua mfuko yote itatoka nje. Wewe unaona kweli hana kitu.
Ana kitu kumbe wapi? Amekupika chenga tu. Yaani tufike mahali tutoke huko. Tufike mahali kwamba hata ukienda kwa wallet unataka kumtolea Mungu ama unataka kutoa kwa ajili ya mahitaji. Yaani unafungua tu wallet alafu kama simepangana nyingi hivi unashika hivi. Unashika kadhaa hivi alafu unaenda unatoa. Yaani mtu anapika mahesabu ni vile tata amesema. Sasa sijui hiyo 100 niliweka wapi si. Kwanza maana anaweza fanya hivi ni dhao arutishe.
Atoe dhao aweke hapo.
Afanye hivi 500 arutishe. Ai.
Watu watashangaa.
Sasa anafanyaje? Sasa kama kuna 20 karibu atafanya hiyo 20 hivi sasa itabidi tu atoe 20 kwa sababu anapiga hesabu sana, anaona nitoe 500 sadaka. Yaani fika mahali si itafika lini mahali yani sadaka unaweza toka ukitoa 1000 yani unasikia kama si hata hii hata sijatoa. Yaani utoe tu kwa nasikia tu upendo kabisa. Natoa kwa sababu yaani ni kiwango cha chini sana. Nahitaji kutoa zaidi. Na hata unapotoa hiyo dhao unasema kwamba Mungu nataka uniwezeshe zaidi ya hapa.
Na unajua mtu kama huyo akiwa amefanya hivyo, alafu by mistake tu hajaangalia na atoe na aweke hapo.
Yeah. Yeah.
Saa ile ataenda ajipata hana hiyo pesa. Unajua itamuuma zaidi.
We.
Itamuuma sana.
Nimekubaliana na wewe.
Atakuwa
Na unajua atafanyaje? Atapika hesabu kadhaa senye atatoa sadaka. Afanye mistake, maana atasema hiyo itakava. Hiyo itakava, nikienda evening service sitoi, Jumapili sitoi, mpaka Jumapili fulani sitaisha, ama miezi kadhaa. Ndio hiyo pesa yangu itakuwa imeisha.
Mungu atupee pesa ya nje.
Ana revenge. Yaani utasikia umeumia sana. Yaani utasikia hata unaweza kosa kulala. Leo nimefanyaje nikaa mchinga hivi? Ene Yesu atusaidie kusema tu kweli. Ndio ufike mahali kusaidia mtu kuta kwamba hauoni hukumu ni jambo linahitaji kujitoa tu kabisa. Yaani kukua, tukue katika utoaji. Katika utoaji. So tumesema Agano Jipya tunatoa haina kikomo. Unatoa kati ya mahitaji yanapoibuka tu, yaani wewe unatoa. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Yaani mpaka una make sure kwamba yale mahitaji nayoyaona katikati yetu hayako tena. Hayako tena. Hebu sema hivi, sema utoaji ni maisha yangu.
Utoaji ni maisha yangu.
Utoaji ni maisha yangu.
Utoaji ni utamaduni wangu.
Utoaji ni utamaduni wangu.
Amen.
Amina.
So tumefika mwisho. Simama.